Naam, assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV. Ni furaha yangu kuweza kujumuika nawe katika kipindi hiki spesheli, kipindi maalum ambapo nimeweza kujumuika na ndugu zangu kutoka Mwamko wa Pwani. Niko nao hapa studioni na bila shaka karibu na mimi hapa ni Mariam Marzuk ambaye bila shaka yeye ndiye kinara wa chama. Manake tunapozungumzia Mwamko wa Pwani ni chama hiki. Kwa hivyo Mariam Marzuk ndiye kinara wa chama. Kisha niko na mamangu upande ule ambaye ni Amina Grabna ambaye ni senior member. Huyu ni mwanachama sugu ama mkongwe bila shaka. Kisha niko na ndugu yangu Ali Sale pale ambaye yeye ndiye katibu wa chama. Nafikiri kwamba ni Karama Yahya, bila shaka Karama Yahya ambaye yeye ni coordinator, yani afisa wa mipango katika chama.
Naam.
Kisha Ali Swale upande ule kabisa ambaye ndiye katibu wa chama. Jamaa, karibuni sana.
Shukran kaka,
Asante sana.
Vipi hali?
alhamdulillah.
Alhamdulillah.
You feel at home. Hapa ndio Al Shifaa TV studio. Mwapaonaje? Pazuri?
Tafurahia kweli.
Safi sana.
Panapendeza.
Shukran.
Karibuni sana. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia. Basi bila kupoteza wakati mwingi ni kwamba moja kwa moja tutaanza na kutaka kujua, kabla tujaingia katika masuala mazima ambayo bila shaka tutayazungumzia, tutake kujua kwanza Mwamko wa Pwani ni kitu gani? Mwamko wa Pwani ni nini? Sawa, twajua ni chama, lakini angaa tuweze kukitathmini kwa undani, ndio wakati ambapo tunafanya mjadala kama huu tunajua kwamba ni mambo gani ambayo tutakuwa tunayazamia kwa mapana na marefu. Naam, labda Mariam, wewe ndiye kinara wa chama. Mwamko wa Pwani ni chama cha aina gani?
Naam, asante sana kaka Jonathan.
Naam.
Mwamko Mpya Pwani ni chama cha kisiasa. Mwamko Mpya ulianzishwa kama vuguvugu la kama ule kuchimbuka kwa hasira zile za yale waliopitia wa pwani, shida walizopitia tangu enzi, tuseme kina babu zetu, ni kama ambaye hakukupatikana suluhu, kila wakijaribu ile mipango haikufaulu.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo tukaona sisi kama vijana tuje na chama ambacho tutaweza kujitetea kama wapwani katika picha ya serikali kuu.
Alright. Kwa hivyo Mwamko wa Pwani ni kwamba ulianza kama vuguvugu na sasa ni chama cha kisiasa.
Ndiyo. Ni chama lakini hatujamaliza usajili, tuko katika hali ya kusajili. Kwa hivyo baada ya muda kama miezi kadhaa hivi tutakuwa na chama chetu rasmi na tutaweza kupigania yale tuliokuwa tumeyaweka katika vichwa vyetu tunataka kupigania kama wapwani, kama vijana, kama walio kama ambaye
Naam.
Waliokuwepo.
wale watu walionyanyaswa kwa muda. Kwa hivyo tutaweza kujitetea kikatiba na kisheria.
Naam. Alright. Vyema. Labda ndugu yangu Ali Swale, malengo yenu nyinyi kama chama cha kisiasa ni lazima muwe na sera.
Naam.
Labda malengo yenu, madhumuni yenu haswa ni yapi tunapozungumzia chama hiki cha Mwamko wa Pwani?
Naam, shukran kwa kunipa nafasi kumsherehesha dada yangu. Kama alivyosema, sisi ni chama ambacho kilianza kama vuguvugu la vijana wa kipwani, lakini alhasil kwa ujumla sisi ni chama cha kitaifa, unaona.
Naam. Ndio.
Na katika sera zetu ni kuangazia siasa zetu za nchi, lakini tukiangalia maslahi ya maeneo yetu kwa ujumla pwani, kama alivyosema kinara wetu kuwa tumekuwa na changamoto nyingi kuanzia muda mrefu wa nyuma, na vyama vingi kama sisi vimepita, lakini hatukuona natija katika mji wetu au miji yetu ya kipwani. Sasa sisi tumeinuka leo na tunajaribu kuangazia haya masala na kuyaleta katika jamii ili watu walete fikra ni vipi sisi tutainuka, ni vipi jamii yetu itaweza kuwa na sauti ya kuweza kusikika katika nchi, ya kuweza kufahamika na yale malengo yake kama jamii. Unaona, kama watu fulani katika nchi ya Kenya wanakuwa wanaheshimika na mambo yao yanakuwa yanasikika. Kwa hivyo malengo yetu kwa urefu ni kuangalia maslahi ya kipwani, Lakini bado vile vile tunaangazia kwa sisi ni Wakenya na sheria na katiba bado vile vile tunaifuatilia.
Asante sana. Labda nikija kwako Bwana Karama, wewe ni afisa wa mipango katika chama. Nafikiria kwamba Bwana Swale hapa amezungumzia kwamba madhumuni na malengo yenu haswa ya chama hiki ni kuhakikisha mumeweza kusukuma mambo ambayo kwa kiwango fulani katika mkoa wetu wa Pwani yanaonekana kwamba yameweza kupuuzwa. Na nafikiria kwamba kati ya mambo yenyewe tutazungumzia masuala ya ajira, masuala ya elimu, masuala ya afya. Haswa tunapokuja katika ajira, wewe ni afisa wa mipango katika chama kama hiki, ajira inakuwa ndio sera ambayo wengi wengi haswa mayouths ama mavijana kama wanavyojiita mtaani uangalie inapokuja katika kukitathmini chama. Sijui inapokuja katika sera, mko na sera muafaka inapokuja katika ajira katika chama chenu hiki, haswa inapokuja katika kuwazingatia vijana kwa jumla?
Tafadhali mwisho sija kupata vizuri.
Sawa. Nauliza hivi kwamba Bwana Swale amezungumzia madhumuni na malengo yenu ya chama ni kuhakikisha kwamba mmeweza kusukuma baadhi ya mambo ambayo yanaonekana kupuuzwa ama kutengwa, maswala mazima muhimu ya afya, maswala ya elimu, maswala ya ajira. Na nyinyi kama chama Mwamko wa Pwani, manake tayari chama chenyewe Mwamko wa Pwani ni kwamba mnataka kuzindua wapwani kutoka katika usingizi waamke.
Ndio.
Maswala ya ajira kwa vijana, wewe kama afisa wa mipango katika chama, coordinator,
Naam.
unaweza kutathmini vipi? Mmejipanga vipi?
Sasa asante sana kwa swali lako zuri.
Naam.
Sisi tumejipanga, tunataka tuje na mfumo wa kuchagua viongozi kuanzia chini MCA mpaka magavana katika chama chetu. Tunataka tuwe na gavana ambaye ataifanya tuwe na magavana ambao wataifanya hii pwani iwe ni pwani ya viwanda, ambapo tukiwa na viwanda tunajua vijana wataweza kupata makazi. Kama tuna vitu kama tuna nazi, tuna matunda. Leo ni jambo la kusikitisha, maembe yanatoka upande wa Kilifi yanakwenda Tanzania, yanakwenda tengezwa juice, alafu yanaregeshwa Mombasa juice zile kuuziwa. Kwa nini tusingekuwa na viwanda juice zile zikatengezewa hapa, vijana wakapata ajira? Tunataka tuwe na mifumo ya tuwe na uongozi ambao wataweza kuwatafutia vijana makazi ili watu wawe na maisha bora, wapwani waweze kuwa na maisha mazuri. Tubadilishe hii mifumo ya ukosefu wa ajira ndio ambao yanazalisha uhalifu. Kwa hiyo tuna mambo mingi, tuna mikakati mingi tuweze kufanya vijana waweze kuwa na makazi. Tunataka iwe ni pwani ya vijana wenye kujitegemea na kufanya kazi kwa ujumla.
Vyema sana. Na labda nikija kwako mamangu Amina, akina mama, sijui mna sera gani ambazo mmeziweka kuzingatia akina mama? Akina mama wanaonekana kwa kweli wametengwa inapokuja katika nafasi za uongozi, inapokuja katika kuzingatiwa ama kwa kiwango fulani ama kwa kiwango kikubwa, vyama imekuwa viwazingatii sana wanawake inapokuja kuwapatia nafasi angaa wao kuweza kugombea nafasi za uongozi katika ulingo wa siasa, na ndio maana kukabuniwa ile nafasi ya women representative.
Women rep.
Bila shaka, labda mmejipanga vipi nyinyi kama chama kuhakikisha kwamba mmemtambua huyu mama na kumpatia nafasi kupitia chama chenu angaa kuweza kuwania nafasi ya uongozi?
Ni kama hivyo yani, wamama kweli kama ulivyosema, yani hawatambuliki.
Naam.
Na hata walipopawa hiyo position ya women rep, wewe ushamsikia, wamjua women rep wako wewe kwanza wa hapa pwani? Wewe binafsi unamjua? Unamjua ni nani? Honestly speaking, yani ni changamoto, ni changamoto, ni changamoto sana.
Ni changamoto bila shaka.
Hasa sisi kama Mwamko, sisi tu hatuko, yani hatuna ubaguzi, tunapeana nafasi kwa kila mtu, kijana, mama, mzee, yani wote tunajaribu kuwapa nafasi zao kwa kipengilio chao.
Ndio.
Nafahamu eh? Na kama hivyo mwenzangu alivyosema Karama, habari ya kazi, tujaribu yani kuziamsha zile kazi so that wale vile viwanda vikiinuka, watu wengi watapata kazi pale.
Naam.
Kuna vijana watapata kazi, kuna wamama watapata kazi pale pale.
Naam.
Maanake kama hizo kampuni za mafuta, wamama pia wana changamoto zao pale, wana mambo yao wataweza kufanya ambao yani kuhitajika yani mikono ya wamama, unafahamu eh?
Naam.
Alafu kuna na wazee wetu pia watakuwa wanapata kazi pale pale, kuna na vijana wetu pia pale pale watapata.
Yani kwa mwamko sisi tuko, yani tuko kote.
Mhm. Mhm.
Hawachagui yani huyu ni kijana, huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa, no. Sisi tuko kote, yani kila mtu anapewa nafasi yake.
Vizuri.
Naam.
Labda nikirudi kwako Amina, naona kwamba kwa kweli mmejipanga inapokuja katika sera zenu katika chama, na sijui labda changamoto mlionayo mpaka hivi sasa mjasajili chama, labda mwasubiri nini? Kuna uchaguzi mdogo hapa, angaa mngejijaribu nao uchaguzi mdogo Msambweni ambao natumai ya kwamba umeratibiwa kufanywa tarehe 15 mwezi wa Disemba. Angaa mngekuwa mshajipanga muweze kuona kama mnaweza kuminyana kule mkajipima. Sijui labda mko na changamoto kwa sasa kuweza kusajili chama ama ni vipi?
Naam, kunayo changamoto, na changamoto yenyewe kubwa naweza kusema ni fedha.
No. Okay.
Sisi tumejipanga, lakini kwa upande wa fedha tuko na shida.
Mhm. Mhm.
Na tangu mwanzo wa chama kutengenezwa tumekuwa tukiwarai wale wafuasi wetu.
No. Mm.
Kuna wengine tulikuwa wakitoa vile walivyo na uwezo nao, kile walicho na uwezo nacho.
Mm.
Kuna wale walikuwa wakitoa shilingi 10, kuna wale walikuwa wakichangia shilingi 50, wenye uwezo wengine walikuwa wakitoa 1000, kuna wale walikuwa wakitoa 10,000.
Mhm. Mm. No.
Kwa hivyo kila mwenye uwezo wake alikuwa akichangia, lakini haijafikia pale ambapo tunafaa kukisajili chama kwa ujumla.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo bado tuko katika mikakati ya kutafuta fedha za kuweza kukamilisha hili jambo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Labda nikija kwako Bwana Katibu, changamoto ni fedha.
Naam. Naam.
Kufikia sasa haswa inapokuja katika nyinyi kuweza kusajili chama chenu, sijui kufikia hivi sasa kuna baadhi ya wale ambao mmeweza kuwafikia kuona kwamba angawa wameweza labda kuwapiga jeki kidogo.
Naam, hilo ni jambo zuri umelitaja, na upande mwingine pia ni jambo zito, kwa sababu sisi kama wanamwamko ni vijana tumeungana na tumeleta hii fikra na tukajaribu kuzungumza na watu katika jamii.
Naam. Mhm. Naam. Mm. Naam.
Hususan tulianza na wafuasi wetu katika mtandao, na ni kweli mashallah walitoa kadri ya uwezo wao wenye kile kichache na wale ambacho ni kingi, na tukaweza kufanya mambo fulani ambayo yalitusukuma kufika pale mahali tuko.
Mm. Mhm.
Na pia tukajaribu kwa wengine ambao katika jamii wana nafasi, lakini kwa sababu moja au nyingine hawakuweza kujitokeza au hawakuweza kutoa mchango wao.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hatuwavunji moyo na pia hatuchukui kuwa ni jambo baya wamefanya, isipokuwa wako na sababu zao, lakini kila tunavyosonga mbele, tutakapopata zile nafasi zetu bado tutarudi kwao, maanake wao pia ni wapwani kama sisi na wana haki ya kuchangia pale ili kuona mji wetu ukisonga mbele.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. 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 No, vyema. Labda kufikia sasa muna wanachama wangapi? Maanake naona mmoja hapa tayari Bi Amina ambaye ni senior member. Kufikia sasa mko na wanachama wangapi?
Wanachama ambao tuko nao waliojiandikisha kisawasawa hawashuki 1,000, na wale ambao ni wafuasi waliojitolea, ukiangalia katika mitandao ni zaidi ya 15,000.
Mhm. Mhm. No.
Unaona, kwa hivyo watu ambao tuko nao ni wengi kiasi, na sio Mombasa tu, bali tuzungumzia kutoka Lamu hadi Kwale, na kila tunavyosonga twazidi kuingia katika mashina, na tunavyoingia ndani, tunavyojipanua ndio vile tunavyopata watu zaidi.
Okay. No. Mhm. Mhm. Okay. Mhm.
So sio wote wamejitokeza katika mitandao, au tunaozungumza ni wale kwenye mitandao, lakini tuko na watu wengi katika mitaa na vitongoji ambao wako na imani na sisi.
Mm. Mm. Labda Bi Mariam utueleze utaratibu wa mimi sasa kutaka kuwa mwanachama katika chama chenu hiki cha Mwamko wa Pwani, napaswa kufanya nini na nini?
Mambo rahisi tu.
Mm-hmm.
Okay, kwa ukitaka kuwa official member wanavyosema au mwanachama rasmi, kuna shilingi 500 unalipa ambayo ni ya mara moja.
Ndio. Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Kisha kuna shilingi 200 unalipa kila mwezi.
Mhm.
Kuna wale members kama nilivyosema walikuwa walipa na uwezo wao. Kwa hivyo sito kurutubisha ama kukulazimisha ulipe pesa zote kwa wakati mmoja. Unalipa kulingana na ule uwezo wako.
Ndio.
Uwezo wako.
Mm.
Kuna wale wamelipa 400, haijafika ile 500 rasmi, lakini anakwambia nikipata 50 nitaongezea, nikipata 100 nitaongezea.
Mm.
Kwa hivyo waanza na kile ulicho nacho, kisha polepole wajaliza.
Mm.
Kwa hiyo niseme ni Ni moyo ule watu walioko nao, kwa sababu wanajua pesa ni kitu muhimu, lakini pia utu ni muhimu.
Mm. Alright. Vizuri. Labda Bwana Karama,
Naam.
inapokuja katika sera zenu kuna swala la elimu mbali na swala la ajira ambalo tumelizungumzia, na ni kama kwa kiwango kikubwa ajira inaenda pia na elimu, na sijui ilikuwa ni kubezwa ama ni kutukanwa, ni jambo ambalo liliweza kuzua hivi majuzi tu hisia mseto miongoni mwa viongozi wa pwani na hata wa pwani wenyewe. Sijui swala la elimu nyinyi mmelipatia kipaumbele vipi haswa inapokuja katika chama chenu? Ni juzi tu ambapo sisi tuambiwa vijana wa pwani kwamba tuwezi kupata kazi katika masuala ya uchukuzi wa baharini maritime kwa sababu hatujui Kiingereza. Sasa kauli kama hiyo ilitolewa na katibu huyu Bi Nancy. Sijui mambo ya elimu ni kwamba tumepuuza elimu katika mkoa wa Pwani, vijana hawataki kusoma, ndio maana inasemekana kwamba hatuwezi kupata ajira, ama tatizo liko wapi?
Tatizo hapa linatokana na viongozi wetu tulionao hapa Pwani, kwa sababu yani mpaka yale matusi ambayo tumelengeshwa sisi wananchi, ambapo limetugusa mpaka watu wakatoka kufanya maandamano, ilikuwa ni viongozi tulionao, magavana, wabunge wa Pwani waweze kututetea kwa mambo kama yale.
Mhm. Naam. Sana, ndio. Ndio.
Ile ni aibu kubwa.
Mhm.
Sisi Mwamko tuseme tumekosa viongozi watetezi wetu sisi wananchi.
Mhm.
Na malengo ya Mwamko kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndani ya miaka 20 huko mbele tunakokwenda, tuna imani Pwani tutaikomboa kuwa na wasomi bora, kwa sababu sisi tunataka kuangalia wapwani wamesoma kwa 100%.
Mhm.
Tutahakikisha katika utawala kuanzia Vanga mpaka Lamu, tuboreshe shule zetu, tuwe na mifumo bora, viongozi washirikiane na wazazi juu ya watoto kusoma, na hatutofikisha watoto kusoma mpaka standard 8 ama form 4.
Ndio.
Tunataka tuone watoto wameenda mpaka ma university. Hawa ni madaktari, hawa ni mainjinia, wale ni pilot. Na huo mfumo tuliokuwa nao katika fikra zetu na umoja wetu na ushirikiano wetu, naamini kwa miaka mingi zaidi ya 10 huko mbele tutaikomboa Pwani.
Mhm.
Na sisi wa Pwani, hiyo ndo uchungu tulionao kwa kudharauliwa. Si kwamba Pwani hakuna wasomi, wasomi ni wengi, lakini viongozi tulionao wanatuuza, wanatudhalilisha, wametufanya wanyonge.
Mhm.
Leo Pwani kila mpwani ukimwona yualia anasikitika juu ya utawala mbaya. Hawa wamenunuliwa katika vyama ambao wametuzamisha kwenye vina virefu vya maji.
Mhm.
Haya ni matatizo. Kwa hiyo sisi tuna mifumo tutakuja nayo.
Kweli. Aha.
Mwanzo swala la elimu, hilo ni jambo tuna uchungu nalo, tutahakikisha watoto wetu wote wamesoma mpaka elimu za vyuo vikuu.
Mama Amina, katika hiyo nukta ambayo Bwana Karama ameweza kuigusia, elimu na maswala ya utumizi wa dawa za kulevya, jambo hili limekuwa ndio donda sugu sana na ambalo limeweza kudidimiza maendeleo.
Naam, naam. Naam. Sana.
Manake kijana anapoanza kutumia dawa za kulevya na akiwa mraibu, inamaanisha kwamba basi maendeleo hata katika eneo lile, manake wale ndio nguvu kazi pale, na wajua tena nguvu za maji ni mawe.
Kabisa.
Vijana wamejitumbukiza ama wamejitosa zaidi katika utumizi wa dawa za kulevya. Jambo kama hili nyinyi kama chama, manake inaonekana wakati mwingine alizungumziwi, sijui mumejipangaje nalo katika mkoa wa Pwani?
Kwenye mkoa wa Pwani mimi nitazungumza yani kihapa hapa tulipo, yani mjini Mombasa. Mimi nitasema Mombasa.
Ndio. Naam.
Tushazungumza sana na vijana, tushaingia kwenye maskani zao zile, tukazungumza nao, kuwaeleza, kuwapa elimu, kuwaambia kama haya mambo yani hayafai.
Mm. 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 Mm.
Wanaotaka usaidizi kupelekwa rehab tushawapeleka.
Ndio.
Ushaona, mimi hilo naweza kuzungumzia mimi personally.
Ndio.
Nishashirikiana na watu wengi, nishashirikiana na kama Farida Toli yule mama, kwa sababu kuwaelimisha hawa vijana waepukane na mambo kama haya.
No.
Na ukisema habari ya elimu Mombasa, hapo itakuwa mimi lazima kidogo nitakuwa na mushkil. Maanake kama ni elimu kusoma, watu Mombasa wamesoma.
No.
Sasa hivi mimi nikasema nasimama hapa Posta, nataka mpange foleni, kila mtu mwenye na certificate yake ya university.
Mm.
Believe me, foleni itaenda mpaka after the bridge, mpaka itafika mpaka Kongowea. Wote watakuwa na stakabadhi zao za kisawasawa.
Mhm.
Kusoma watu wamesoma, lakini kama alivyosema, hatupawi nafasi, watoto wetu hawapawi nafasi.
Sasa mtu aona pia avunjika moyo, akiangalia hasa yule wa university yuko maskani na huyu ambaye hakusoma yuko maskani, wote wanakaa wanavuta bangi pamoja.
Mhm.
Unaona?
Naam.
Sasa ile pia morali yani inawavunja morali, wanakuwa hawana tena hata ile hamu. Maana utasema ah, wajua ukisoma utajichegua.
Mhm.
Sasa mimi nakwambia mimi bwana ninakaa na Abedi pale tunkaa na mimi mwenyewe sikusoma. Hasa yule Abedi ansoma na masertificate yake amfanya nini?
Mhm. Naam.
Mimi niko na kijana ambaye ni shemeji yangu alikufa baharini. Kwa bahati mbaya, Mungu amrahamu maskini.
Mhm. Naam.
Alikuja na certificate zake za university and all that, akaishia kuwa mvuvi. Unaona mambo kama hayo, akaishia kuwa mvuvi.
Mhm. Ndio.
Na naweza kuzungumza, yani niko na wengi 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 ambao yani wako na certificate zao, wamesoma ma university, wengine wamekaa hasa wamekaa wanauza maduka, wengine hawana kazi za kufanya, wanakaa maskani, wakitoka sasa ile elimu yao hasa ndo wanaelimisha watu.
Mhm.
Kwa nini hawakupata nafasi kama hizi?
Mhm.
Sasa nafasi kama hizi za kazi zimetoka. Sasa akisema kama Mama Nancy, samahani, amezungumza kuwa watu kwa sababu wa vijana hawajui Kizungu Kiingereza, hapo amekosea.
Ndio.
Kwa sababu kwanza sisi lugha yetu ya taifa ni nini? Si ni Kiswahili?
Ndio.
Ama sivyo?
Kweli?
Ukienda Ujerumani lugha yao ya taifa ni Kijerumani.
Ndio.
Ukienda Uingereza wanazungumza Kiingereza.
Mhm.
Ukienda Uchina wanazungumza Kichina, Japan Kijapani, yani alles kila mahali wanazungumza lugha yao.
Mhm.
Kwa nini sisi tuwe tutaiboresha sana lugha ya Kiingereza tusiiboreshe lugha ya Kiswahili?
Mm.
Kwa sababu tukiwa katika kukosoana, mimi nitamuuliza yeye Mama Nancy, je, yeye yuwajua Kiswahili?
Vizuri. Bwana Swale, katika bado mafungamano na masuala ya dawa za kulevya, nyinyi kama chama na zaidi wanasiasa na vyama, viongozi kama hao wanaposimama katika majukwaa kutaka kuomba kura kutoka kwetu, utapata sawa watatoa zile ahadi ambazo ni nyingi tu za kupendeza, zinaonekana kumeremeta, lakini suala la dawa za kulevya utapata kwamba lizungumziwi katika majukwaa ya kisiasa.
Naam. Naam.
Itakuwa tu ya kwamba tutabuni nafasi za ajira, lakini lile shina la tatizo, manake kijana anayetumia dawa za kulevya ukimpatia kazi atashindwa na ile kazi kwa sababu tayari ni mraibu.
Naam.
Kwa nini tusing'oe ile mizizi ya tatizo kama hili kabla hatujasema kwamba vijana tunawapatia ajira? Kwa nini inakuwa ni ngumu sana kwa vyama kujipanga inapokuja katika kulizungumzia swala hili?
Naam. Kusema kweli ni tatizo katika jamii, na naweza sema si jambo gumu, na pia ni jambo gumu.
Naam.
Kivipi?
Mhm.
Si jambo gumu kwa sababu viongozi wetu wametelekea, unaona, hawajataka yale mambo kuyafuatilia kwa kina.
Mhm.
Kwa sababu gani?
Naam.
Hii industry ya drugs si industry ndogo, unaona, ni kitu ambacho kimekita mizizi ndani sana kwa serikali na katika jamii, private sector zote, kwa sababu ukiangalia serikali inafuatilia, lakini wanaishia kushika wale walio chini.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mm.
Sasa ikiwa wao wataweza kuchukulia hili jambo the seriousness it deserves, utaona kwamba watafuatilia pale kwenye mizizi yake inakotoka, na wao wanajua zaidi, kwa sababu sisi tumewapigia kura na tumeweka katika uongozi ili kutuwakilisha sisi katika masala ambayo ni mazito katika jamii.
Mm.
Sisi kama Mwamko tutafanya nini?
Naam.
Leo sisi ni vijana, leo sisi tumeamka kutaka kuwaamsha au kuwaelimisha na kuwafahamisha wenzetu umuhimu wa kuwa na some level of seriousness in terms of vile tunavyo manage society yetu.
Ndio. Mhm.
Tutakapojaliwa kuingia katika uongozi, haya masala twajua, hatuwezi danganya jamii tukasema kwamba tutawafanyia moja mbili tatu, isipokuwa tutafanya uchunguzi pale unavyowezekana na tutashirikiana na serikali kuu na serikali zingine za nje tupate kujua njia zake hizi dawa za kulevya ni zipi.
Mhm.
Pale tutakapojua njia zake na kina chake, basi tutashikana tuweze kuona vipi tuweza kuuvuta, la sivyo tutakuwa tudanganyana na itakuwa tu ni hadithi za kampeni.
Vizuri. Labda dada Mariam ungependa kuongeza katika nukta kama hiyo maswala ya dawa za kulevya, maanake ndilo tatizo na changamoto kubwa sana inapokuja katika eneo letu la mkoa wa Pwani.
Naam, Naweza kuelezea kwa mfano, kuna kama video hivi niliwahi kuweka, lakini si kwa upande wetu wa Kenya, ilikuwa ni upande wa Tanzania.
Ndio. Mm. Mm.
Kuna kijana alishikwa, alikuwa ni muuzaji wa, yeye ni mtumizi na pia ni muuzaji wa dawa za kulevya.
Mhm. Mm. Mhm. Naam.
Vijana wenzake wakamshika na wakawa wanamuuliza maswali kadha wa kadha, wataka tukupatie adhabu gani? Yeye katika adhabu ya kuwa wampige, wamwadhibu wao na wampeleke polisi, yule kijana aliamua nini? Nipelekeni polisi.
Mhm.
Lakini hapa tufaa tujiulize swali, kwa nini achague adhabu ya kupelekwa polisi wala si adhabu ya kuadhibiwa na wale vijana wenzake?
Mhm.
Mimi ninavyoelewa ni kuwa madawa hayawezi kuingia, ama tuseme kila anaingia airport, kila kitu kinachoingia port kinakuwa scanned vizuri.
Mhm. Ndio.
Itawezekanaje madawa yatufikie sisi?
Mhm.
Labda yao yamezwa hapa ndani ya nchi yetu, lakini kama hayamezwi ndani ya nchi inamaanisha yanatoka nje, na kama anatoka nje either yanapitia port ama yanapitia airport, na hizo ndio njia za kuingiza vitu kutoka nje.
Mhm. Mhm.
Na kama kote hawawezi kujua ni wapi, either ni port ama ni port, hawawezi kujua, basi tutasema tatizo lipo, either kuna mtu yuamfichia mwenzake siri ama kuna kitu chaendelea ambacho wananchi wa kawaida kama sisi hatufahamu.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Naam.
Na kama ulivyosema ni kweli wanasiasa wengi wakiwa kwenye majukwaa hawagusii kabisa, na atakayegusia maanake anajua akigusia ataulizwa maswali kutoka moja baada ya jingine.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo ni rahisi kwake kulikwepa ile swali na kusema nitawatimizia, nitawatengenezea ajira kadha wa kadha.
Mhm.
Mi naona solution itaweza kutoka ikiwa wananchi wenyewe wataamua kwa sababu wale wenyewe kwa wenyewe wanajuana, lakini mimi nikiwa namjua mtu fulani, mtu fulani amjua mtu fulani, lazima tutafika mpaka kwa yule mkubwa mwenye kushughulika naye mambo.
Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa either ni uoga walioko nao ama ni ile connection haijapatikana vizuri.
Mhm.
Na kama chama, Mungu atupe nguvu, tutalifuatilia hili swala kwa kina. Tutahakikisha jambo la kwanza kwa sababu wale vijana wenyewe mpaka wawe na ile nguvu ya kusema mimi niko tayari kubadilika. Kwa hivyo ni tutafanya uhamasisho kwa wingi.
Ndio.
Jambo la pili tutahakikisha kuna rehab centers nyingi.
Mhm.
Wale wakishakubali, kuna wale ambao watapelekwa kwa lazima, kuna wale ambao watapelekwa kwa kupenda kwao.
Mhm.
Huenda zikawa tofauti, wakapelekwa wakaangaliwa kitofauti.
Mhm.
Unaona, wale ambao mfano mimi amelazimishwa, unaona, inaweza kuwa mzazi wangu yataka kunipeleka, mimi mwenyewe sitaki.
Mhm.
Kwa hivyo tutachukua ile idhini ya mzazi, upelekwe wewe kule mahali, usafishwe vizuri, uchukuliwe upelekwe na wale wengine, mfanywe counseling.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona, mtu akitoka pale anaweza kuwa ni anaweza kuchangia katika ile nchi, na mtu ambaye atachangia atafeel ana value. Unaona?
Bila shaka ni mapendekezo mazuri.
Hapo kama ungenipa ruhusa tafadhali, ningependa kusherehesha ama kudokeza kitu kidogo, na ningependa kuzungumza na ndugu zetu katika jamii ambao pengine wameathirika kwa njia moja au nyingine na madawa ya kulevya.
Naam, naam, swali. Endelea. Ndio.
Tuko nazo rehab hapa karibu, tuko na Reach Out kule kwetu Kisauni, tuko na Mewa na zingine nyingi ambazo
Mhm.
Kuna popote.
zinasaidia hawa ndugu zetu.
Mhm.
Tungewaomba wale ambao wako tayari washikane na hawa ndugu zetu kama kina Taib na wengine waweze kusaidika.
Mhm.
Lakini pale pale tukirudi nyuma pia, sisi kama chama tungeomba wale walioko mamlakani au uongozini kwa sasa, katika ndugu zetu walioathirika na madawa, tuko na wasomi wengi ndani yao.
Mhm. Mhm.
Unaona, tuko na wasomi wengi ambao kwa sababu ya kule kutumia dawa kwao wameweza kuzembea na wameshindwa kuwa na kuwajibika katika jamii.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo tungewaomba waweze kujitokeza wao wenyewe wakijua kama jamii yetu inawahitaji na jamii yetu ni jamii yao, na kila wanavyoendelea basi wanaizorotesha jamii hapo kesho.
Mhm.
Kwa hivyo tunawaomba ndugu zetu, shikaneni na wenzenu na shikamaneni na sisi tupate kuiamsha na kuiinua jamii yetu, kwani ni jambo la uchungu kesho tukipata wazazi au ndugu zetu wanaoshindwa kufanya ajira mpaka mwisho tunakuwa tunadhalilika kwamba watu wa pwani hawawezi kazi. La, sisi twaweza kazi, sisi tuna bidii na sisi tumesoma. Kwa hivyo tushikamaneni, tuinukeni ili tuweze kusonga mbele kama jamii.
Asante sana. Bila shaka ni wasia mzuri sana huo. Sasa basi nafikiri hivi sasa taifa letu la Kenya lipo katika mchakato mzima wa inclusivity. Ndio neno ambalo linatumika zaidi kwa sasa, Na limeweza kupatiwa maana mbalimbali haswa inapokuja katika masuala ya siasa na inclusivity inapotajwa tunafahamu nini ambacho kinafuatia ni BBI. Imezinduliwa hivi majuzi, ni ripoti ambayo imelenga zaidi kuhakikisha kwamba imeweza kusawazisha zile nafasi za uongozi inapokuja baada ya uchaguzi, manake inakuwa tunaishi kama mandugu kwa utangamano, lakini kila kipindi cha uchaguzi kinapofika tukipiga kura basi tunakuwa maadui, kwa sababu inakuwa mimi nimeshindwa Mwanzia, Swale pale basi ameshinda, tunaanza kuchukiana na inakuwa kwamba kwa kipindi chote hicho tumeishi vizuri kwa amani kama majirani. Tatizo lipo hilo kila baada ya uchaguzi. BBI inasemekana kwamba huende ikatatua tatizo hilo kwa kiwango fulani. Masuala ya ajira vile vile yanazungumziwa katika BBI, ikisemekana kwamba kwa kiwango fulani kuna sera mwafaka haswa inapokuja katika ajira, vijana ndio wanaolengwa. Inasemekana kwa mara ya kwanza kutakuwa na tume ambayo itakuwa ni tume ya vijana ndani ya katiba, na hiyo itahakikisha kwamba nafasi za kazi zimeweza kuzingatiwa inapokuja, ikiwa ni kijana kutoka Mandera kule na yule ambaye yuko Mombasa, basi hata ikiwa kutakuwa na ule utofauti wa elimu, inakuwa kwamba wanazingatiwa katika nafasi sawa ndani ya serikali ama kwa jumla nafasi za serikali. Nao mapato ya serikali katika serikali za kaunti ama mashinani kabisa, inasemekana BBI imeweza kuzingatia na kuhakikisha kwamba mambo kama hayo yameweza kusawazishwa. Miongoni mwa mambo mengi, si wazee wazee wameweza kutajwa pale katika BBI, masuala ya walemavu, akina mama, mambo mengi yametajwa pale. Nafikiria kwamba hivi sasa ile tume ya IEBC imeweza kutaja kwamba inahitaji shilingi ama kima cha shilingi bilioni 14 kuhakikisha kwamba imeweza kutekeleza kura ya maoni, kuona kwamba imepigiwa ndio ama imepigiwa la, kutakuwa na upande wa yes na no. Basi IEBC ishajitokeza kutaja kwamba inahitaji kima cha shilingi bilioni 14. Kwa hivyo ni ripoti hii ambayo hivi sasa kwa kiwango fulani inaonekana kuleta joto la kisiasa katika taifa letu la Kenya, kuleta migawanyiko miongoni mwa viongozi wa kisiasa. Nafikiri kwamba ndugu zangu nitawashirikisha katika hili. Nyinyi kama Mwamko wa Pwani, kama chama, najua kwamba bado mnaendelea kuitathmini, na nataka kuamini kwamba labda hamjafikia uamuzi na kila mmoja anaisoma. Mimi mwenyewe sijaimaliza, sijui niko ukurasa wa ngapi, lakini angaa nimegusagusa yale muhimu. Sasa mimi nitawauliza kama mtu binafsi. Tutaanza na Bwana Karama. Wewe kimtazamo wako, kulingana kwa mkupuo tu, ilipozinduliwa, mambo gani yamekupendezea kufikia sasa, yale ambayo umeyasikia katika BBI ambayo yamekupendezea, ambayo hajakupendezea, kimtazamo wako tu kwa jumla, bila kutaja kwamba unaiunga mkono ama unaipinga?
Mimi niko slow sana kwenye kuisoma hii BBI na
Uko ukurasa wa ngapi?
nafikiri kama siko mbali sana
Uko mbali sana. Naam, kila mmoja, hata kuna wengine ambao hawajaisoma kabisa.
na sitaki niseme nitasema ndio ama la, lakini wacha nimalize mwanzo.
Naam.
Pengine kule ambako nimekwenda nimeona mambo mazuri, huko mbele nikaona mambo si mazuri, ama pengine hapa mwanzo nipate mambo sio mazuri niseme la, kumbe huko mbele kuna mambo ni mazuri.
Labda ni kweli.
Sa kimimi naona wacha tumalize kuisoma ile katiba ya BBI, tukimaliza kuisoma
Labda ni kukate nikuulize tu mojawapo ya nafasi ya waziri mkuu na manaibu wake na kutambuliwa kwa nafasi ya kiongozi wa upinzani katika katiba. Hilo peke yake inapokuja katika ule uongozi wa hapo juu, uonaje kushirikishwa kwa nafasi ya waziri mkuu na manaibu wake? Kwanza hilo wewe umelichukulia vipi? Maanake limetajwa katika BBI.
mimi kimimi
Naam.
vile serikali ya Kenya inavyokwenda miaka yote, tunaona kwamba viongozi wa juu wana tofauti siku zote.
Mhm. Mhm.
Wanapochukua serikali miaka 5 haimaliziki, tayari wanakwaruzana.
Mhm.
Sasa kitu ambacho ninachokiona na ninachokitarajia, sidhani hao viongozi wengi hapa juu watatugawanyisha sisi wa Kenya, kwa sababu mara nyingi sana wanaposhikana Wanataka malengo yao yakishakuwa, wakianza kukwaruzana wanachanganyisha Wakenya kiukabila.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo naona alafu hii mambo ya vyeo vingi hapa juu, baadaye watakuja leta matatizo, Wakenya waanze kukosana, kuanza kuwekana uhasama, na mambo haya ndo hatuyataki.
Mm. Mhm. Mhm. Vyema. Bi Amina, BBI maanake nasikia kwa kiwango fulani, nafikiri nimesoma kipengee haswa kile ambacho kinahusu maswala ya vyama vya kisiasa.
No.
Upande wa kina mama imesemekana kwamba vyama vya kisiasa kama hiki chenu Mwamko wa Pwani kitahitajika kuzingatia sana wanawake inapokuja kuwapatia nafasi angaza kuweza kugombea, na kuona kwamba wakati mwingine wanawake ni kama wanadhalilishwa, ni kama wanaonewa na wenzao wanaume wakati wa kampeni. Inasemekana hamna pesa za kufanya kampeni. Mambo kama hayo yameweza ni kama kurahisishwa ndani ya BBI. Sasa hilo ni mojawapo ambalo nilikuwa nakudokezea ambalo linawalenga nyinyi kina mama. Sijui labda wewe kwa mkupuo vile vile BBI waionaje?
Mimi pia ni vile vile, yani BBI ni hivyo, bado ndio tuko katika hali ya kuichambua, lakini kama mimi nilivyoona, yani naona hii inaleta kama yani inakuwa ni kama kingdom.
Mhm.
Hasa hii serikali yetu inakuwa ni kama ni kingdom sasa, ufalme ambao yani si sawa sawa.
Mhm. Ufalme. Mm. Mhm.
Mtu ushamaliza 10 years zako, nenda zako nyumbani, peana nafasi mwenzako afanye.
Aha. Ndio.
Lakini BBI inataka kuleta sasa mambo ya kuwa baada mimi nishatoka hapa miaka 10, alafu nirudi tena hapa, nirudi hapa, kama yani huku nilikuwa nimevaa ngozi ya kondoo, huku nirudi niweke ya chui, lakini ya kondoo ya chui nitie ndani, ya kondoo niweke juu.
Mm. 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 Ehe. Ndio.
Hilo ni jambo haliwezekani, ambapo mimi sikubaliani nalo, lakini bado tuko katika hali ya kuchambua.
All right. Vizuri. Mario.
Ningependa niongezee mwanzo katika hiyo point yake.
Naam, endelea.
Vyeo vya mwakilishi wa mwanamke ama wawakilishi wa wanawake vimeweza kuondolewa katika BBI na tumeona kama kumeongezwa vyeo vya wanawake upande wa bunge la Senate.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Sasa mimi najaribu kujiuliza ikiwa wao wanajaribu kukamilisha, na nafikiri Maraga aliwahi kuvunja bunge, kumshauri rais avunje bunge kwa sababu hakuna ile sheria ya thuluthi mbili haikutimizwa pale katika bunge.
Mhm. Kutoa pendekezo. Mhm. Bila shaka. Naam.
Sasa leo hii wachukuliwe wale wanawake watolewe, ambao moja wapo ya sababu wao kuwekwa kwenye lile bunge ni kuhakikisha ile idadi ya wanawake wameongezeka katika bunge.
Mm. Mm.
Leo hii watolewe wapeleke kwenye bunge la Senate.
Mm.
Kwa nini wasitafute njia mbadala ya kuhakikisha Senate ina wanawake wa ile 2/3 inafikishwa kivyake na huku upande wa bunge 2/3 inafikishwa kivyake, sio ichukue moja iwe a compromise of the other.
Mhm. Mm.
So hiyo mimi kidogo sijaielewa hapo na naipinga kiupande wangu.
Okay. Mhm. All right. Mhm.
Na ile point yangu ningependa kuongeza ni kuwa kama wapwani, kama ulivyosema, kama chama hatujatoa msimamo kuhusu BBI, lakini mimi kama Mariam nasema no.
Ndio.
Kwa sababu gani? Sisi kama wapwani tumeshaelezea wazi kuwa tunataka ABCD. Walikuja viongozi wanaohusiana na mambo ya BBI Pwani, wakasema mwataka nini na nini na nini, tunataka ABCD. Kwa nini havijawekwa mpaka sasa kwenye BBI vitu kama hivyo?
Mhm.
Kitu cha kwanza nilichokiona kilikuwa proposed ni kuwa watu wanataka blue economy ifanywe kama ministry on its own, just like Ministry of Transport, Ministry of Education ifanywe.
Mhm. Ndio.
Kwa sababu gani? Wapwani wanajua watafaidika pakubwa. Ile ikifanywa ministry kutakuwa na departments tofauti, vijana watapata kazi, wengi wamesomea. Unajua tuna ile kasumba kwa pwani ni mambo ya bahari, kwa hivyo vijana wengi utaona wamewekwa katika elimu ya ubaharia kadha wa kadha.
Ndio.
Mimi binafsi mwenyewe nimesomea mambo ya logistics, unaona?
Mhm. Ndio.
So wengi wamesomea, lakini ile nafasi inakuwa inafinyiliwa.
Mhm. Mhm.
Unaona, watu wanatolewa sehemu zingine wanakuja na badikizo. Sasa inakuwa kwa mpwani hakuna ile nafasi ya yeye kufanya ile kazi anayotaka na kufanya.
Mhm.
Unaona mtu amesomea maritime anaenda anafanya kazi nyingine ambapo hakuna ile efficiency katika kazi.
All right.
Kwa hivyo mimi nasema no, kwa sababu matakwa ya wapwani yote yaliyowekwa pale yametupiwa kando, ikiwemo kutengenezwa kwa Ministry ya Blue Economy, ikiwemo okay, wacha I'll come back to it.
No. Okay, naona
Kuna hamasa.
una ma feelings kabisa ya hii BBI kabisa.
Ya, kabisa kabisa, inaudhi, inaudhi,
Bwana Swale.
Naam,
inaudhi.
No.
mimi naweza nikasema kwamba BBI hadi sasa imeleta mixed reactions kwa Wakenya wote, na kuna wale ambao washajenga fikra zao kwamba litakuwa, na Na kuna wale wako na tashwishi.
Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini jambo la kuhuzunisha, mimi nitalizungumzia kuhusu BBI, ni mambo mawili hapa, mengine mingi bado tutayatathmini.
Ndio.
Hili swala la uongozi, unaona, ku expand executive, I think imeletwa kwa ajili ya tamaa, lakini si kwa maslahi ya mwananchi kule chini, kwa sababu ukiangalia kwanza kabisa tuko katikati ya janga la corona.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona, huu ulikuwa ni wakati wale viongozi waliopo wakae yale masala ambayo yanawaathiri watu wao, wananchi wao, wayaangazie, wasaidie wananchi ili maisha yao yaboreke.
Mhm.
Lakini twawaona wanazunguka mji baada ya mji wakidansi, wakiyazungumzia mambo ambayo kwao wao ni kama kula keki, lakini yule mwananchi kule chini hata mkate wa kukauka haupati.
Mm.
Maisha ni magumu. Hilo ni swala moja la wao kujifikiria wao. Swala la pili ni masala ya fujo katika kila kipindi cha kura.
Ndio.
Fujo zinakuja sio kwa kuwa wananchi wanataka fujo.
Mhm.
Fujo zinakuja ukirudia pale pale kwa sababu viongozi wako na tamaa. Viongozi hawako na imani ya kuwa wao wanatakikana wafanyie kazi wananchi wao. Wao wamejiweka nafsi zao na matumbo yao mbele. Ndio maana mmoja akishindwa hafikirii kwamba mimi nimeshindwa. Mimi sikushindwa, mumeiba, kwa sababu wao kwa wao wanajua yanayotendeka kule nyuma ya pazia.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo haya masala ya fujo kila miaka 5 si jambo ambalo wamelitatua kwenye BBI.
Mhm.
Mimi kwa sasa sijaipinga wala sijaikataa.
Mhm.
Sijaikubali wala sijaipinga.
Ndio.
Bado naitathmini, ila hili swala la wao kusema kuna fujo na wao wanalitatua, hawajalitatua, kwa sababu fujo zinaletwa na wao wanasiasa kutia fitna na uchochezi kwa wananchi.
Mhm. Asanteni. Nafikiri naam, Mariam, Umekumbuka sasa.
Nilikuwa nataka niguzee kuhusu mambo ya BBI. Ni overall point hiyo.
Okay, no.
Haipo katika matakwa ya pwani, lakini nataka kusema mambo mengi yaliyoko ndani ya BBI ni mambo ambayo parliament inaweza kupitisha.
Okay. Mm. Mhm.
Si mambo ya kuwa lazima.
Ndio.
Naweza kusema 98% ya mambo yaliyowekwa ndani ya BBI sio lazima kupitishwa BBI yafanywe.
Mm. Mhm.
Tumeona mambo ya HELB loan yameambiwa, oh, wanafunzi watawekewa muda wa miaka 4, baada ya hapo wataweza kulipa ile loan yao baadaye.
Mhm. Ndio. Ndio. Pole pole. Mhm.
Kwangu mimi naweza kusema inaweza kuleta maana kuwa tarajia kwa baada ya miaka 4 ndio utaweza kupata kazi uweze kulipa loan yako. Ukifikiria kwa upande mwingine, kuna nyanja nyingi za kuweza kufikiria na kuitathmini vile ilivyowekwa.
Mhm. Lakini nafikiri ya kwamba ninapojua katika huo mkopo ambao wanafunzi wanapewa katika elimu ya juu haswa zaidi, unapomaliza mahali unapoenda kuajiriwa, wakati mwingine inapokuja katika sasa nataka kugusia labda ule uafueni ambao naona labda katika nukta ama kipengee kama hiki ya kwamba utapata makampuni mengi yatakuuliza kwamba wewe umemaliza kulipa huu mkopo. Sasa inakuwa kwamba ni kama kigezo cha wewe kupata kazi. Kama inakuwa hujalipa basi inakuwa huwezi kupata kazi. Huoni sasa katika kile kipindi cha miaka 4 umemaliza labda elimu yako, basi unaweza kufanya kazi ukajipanga ndio ukaanza kulipa.
Actually sio kuwa ati huwezi kupata kazi.
Mm.
Kuna ile clearance ambayo watu wanaenda kufanya, lakini na hakika wale kuna watu ambao wakiwemo ndani ya kazi ndio wanalipa HELB loan.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Huwezi kuexpect mimi sijaajiriwa nianze kulipa loan.
Mhm.
Na hiyo miaka 4 naweza kukaa kama hakuna njia zozote ambazo serikali au mashirika yamehamasishwa kuandika vijana.
Okay. Mm. Ndio. Mhm.
Miaka 4 kidogo itapita na hujapata zile fedha za kuweza kulipa lile deni.
Kazi kulipa deni.
Huo mkopo naam.
Kwa hivyo muhimu ni uhakikishe kuwa ile after graduation mtu awe na ule urahisi wa kuweza kupata kazi. Si mambo ya kuongeza muda, ni ule urahisi wa mtu kuweza kupata kazi, aanze kulipa deni lake pale.
Mhm.
Hakuna mtu ambaye ataka kuketi na madeni miaka yote, unaona.
Ni kweli. Mm.
Alafu jambo la pili pia ni kuhusu 7 year tax na nini, kwa sababu upande wa youth wamewekewa miaka 7, wameambiwa wakifanya biashara zao hawatakuwa na tax.
Mhm. Mhm.
Hebu tufikirie upande mwingine. Mimi ni kama kijana naelewa upande huu.
Mhm.
Jambo tutaona nini? Watu wengi wataanza kuleta kujiingiza katika kampuni za vijana ili kukwepa tax. Tumeona watu wengi wametafuta njia tofauti za kuweza kuepuka na kulipa ushuru. Je, sisi kama nchi, unaona, tuangalie ule uchumi, nchi utakuwa yumba yumba, wakati huku juu Ukishaongeza prime minister, vyovyote vile, still tax revenue is the biggest source of income kwa serikali.
Ndio.
Je, upande huu mwingine tuwafinyile ile ile tax revenue kuwa vijana, na tukiangalia percentage ya vijana katika nchi ni kubwa. Kwa hivyo vijana wakianzisha biashara zao, 7 year tax gap, serikali itakuwa jisimamia vipi? Na wakati sasa hii public debt iko juu, tunafika karibu I think trilioni 3 ama kama sijakosea.
No.
So itakuwa ni kivipi hivi? Itakuwa tutaishi katika ile instability. Unaona, hatutakuwa tuweza kujisaidia kama nchi. Inamaanisha kila masaa twende tukaombe, mwisho tutafukuzwa. Tutakuja tukaa hatuna mahali pa kutoa pesa. Vijana hawezi kulipa tax huku kwa sababu makazi, wale wakubwa wa mashirika washaanza kujiingiza kwenye kampuni za vijana, hawalipi tax.
Okay. Inaonekana we Mariam umesoma soma haswa katika hicho kijipengee kinachohusu vijana.
Vipengele haya.
Twapatiwa changamoto kina Swale na kina Karama. Tuisome some. Sijui mimi niko page 35 ama niko page ngapi. Lakini hivyo hivyo tu. Nafikiri kwamba tuzungumzie jambo lingine ambalo ni baada ya utafiti wa Infotrack, ambapo nalo hili ni lingine jipi ambalo ningetaka labda nipate hisia zenu kutokamana nalo, kwamba utafiti wa Infotrack umeonyesha kwamba ama umeweza kuonyesha wale magavana ambao wamefanya vizuri katika taifa letu la Kenya, hasa inapokuja katika kaunti zao. Na nawauliza hili katika mafungamano kwamba mmetaja wakati nikiwauliza mara ya kwanza kwamba chama chenu hiki cha Mwamko wa Pwani muna nia ya hata katika siku zijazo kuhakikisha kwamba mmeweza kusimamisha gavana kupitia chama kama hiki. Sasa utafiti kama huu umetoka, na wakati magavana wanapoorodheshwa namna hii, zaidi huwa hatuviachi mbali vyama ambavyo wamechaguliwa navyo. Nikiangalia katika mkoa wetu wa Pwani, waliojaribu na kuja nambari 2 bila shaka ni kaunti ya Kwale ikiongozwa na gavana Salim Mvurya, lakini ndani ya Pwani tunavuta mkia na kaunti ya Tana River, maana kwamba huyo gavana kulingana na utafiti wa Infotrack anaonekana kwamba hajafanya vizuri. Katika nafasi ya 36 kuna kaunti ya Taita Taveta, Mombasa tupo katika nafasi ya 34, Kilifi nambari 21 na Lamu nambari 16. Mimi nikitathmini vile ambavyo tumepangwa, naweza kusema kwamba tuko top 20s na tuko bottom 40s hapo. Maanake namba 2, 16, 21. Yaani kama tumefanya vizuri na hatujafanya vibaya sana. Sijui unapoangalia utafiti kama huu, sijui tuanze na wewe Bwana Swale.
Naam.
Kuna tatizo fulani inapokuja katika labda uongozi wetu haswa katika serikali za kaunti. Manake mimi nashindwa kwamba ni vipi kaunti ya Kwale iwe katika nafasi ya pili na wakati ambapo kutoka mkoa mmoja wa Pwani na wakati tunavuta mkia na Tana River County nambari ya 47.
Naam. Kwanza kabisa tukiliangazia hii kampuni ya Infotrack, tunaweza sema kwamba information ambayo wameitoa ndiyo inatupatia taswira fulani, lakini haiko completely factual.
Ndio.
Ni kama walivyosema wao wenyewe, imefanywa kupitia simu, kupiga simu na kupata information kutoka kwa watu, na si watu wengi hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo hatuwezi kuchukua hii information ambayo tumepata tukasema kwamba ndo kigezo cha kuwa kwa nini huyu amefanya vizuri, kwa nini huyu amefeli. Isipokuwa tutairudia tuiangalie ile county ambayo iko juu kabisa ni kwa nini, na ile county ambayo iko chini kabisa ni kwa nini. Ukienda kwa ndani utakuta kuna connection fulani na masala ya siasa. Unaona, Mvurya tangu aingie utakuta aliweka siasa chini kidogo, lakini akafocus zaidi na masala ya maendeleo ya upande wake. Tana River wamekuwa na changamoto nyingi upande wa mafuriko, unaona hali ya hewa, ukiangalia umaskini, ukiangalia hali ya kaunti yenyewe kwa ujumla, japokuwa Walipewa nafasi ya Galana Kulalu ambayo ilikumbwa na kashfa ya ufisadi,
Hali ya hewa ambayo haiwezi kuzuilika.
Ndio.
hawakuweza kusonga mbele.
Mhm.
Unaona? Kwa hivyo kuna changamoto ambazo Tana River wamepitia, huwezi kusema wamefeli kwa kuwa hawakufanya kazi.
Mm.
Hatujui serikali imewasaidia vipi. Na Kwale kuna vitu ambavyo wamevifanya kama kinara wetu kutoka sehemu ya kule anaweza kukuambia kwamba wamefanya mambo na wanafanya, kama ni kuzindua viwanda fulani, kama ni kujenga mashule, unaona, na wao wenyewe pia wako na resources ambazo zina kuwa pushed, sasa zile zinasaidia ule mji wao kusonga mbele.
Ndio. Mm. Mhm. Mhm.
Zile za pale katikati, haswa tukisema tukirudi Mombasa pa kwetu, ambapo Mombasa ni mji tulitarajia itakuwa iko top 5 kama si number 1, kwa sababu ya iko na ready infrastructure.
Mm. Mm. Ndio.
Gavana wetu Mheshimiwa Joho akiingia hakupata mambo mingi, kulikuwa na changamoto hapa na pale, lakini ni kama alipewa chakula chake tayari juu ya meza. Sasa ilikuwa ni yeye kile chakula akile kwa starehe yake na nafasi yake, isipokuwa tumeona tumerudi nyuma.
Mhm. Na labda tatizo liko wapi?
Unaona?
Manake nambari 34 kaunti ya Mombasa, na kama ulivyosema na miundo msingi yote hiyo ambayo tuko nayo, rasilimali tulionayo, mapato tunayopata kutoka kwa serikali kuu, ushuru tunaokusanya, tatizo liko wapi? Ama huenda ndio huenda ikawa ndio chanzo cha haswa hivi majuzi baadhi ya hawa ambao ni wawakilishi wa wadi kutaka kuweza kupiga kura ya kutokuwa na imani na gavana Joho, huenda ikawa labda ni sababu.
Naam. Naam. Actually hilo jambo lilitaja ni jambo moja kubwa sana, kwa sababu ikiwa wewe ni kiongozi na wale viongozi wenzako pale nusu yao hawajakuwa na imani na wewe, tunapata picha gani?
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Tunapata picha ya uongozi mbaya.
Mhm.
Unaona?
Naam.
Na tukiangalia pia hii Mombasa County yetu kwa ujumla imezingirwa na uongozi mbaya. Ndiyo kuna mambo wameyafanya ambayo yameridhisha, unaona, lakini tukiangalia kwamba we had everything in place.
Mhm. Ndio.
Yeye alipoingia tulikuwa na nafasi nzuri. Nafasi hii imekuwa na sisi tangu enzi za ukoloni tulipoachiwa nchi.
Mhm.
Vipi leo tumekuwa sisi twarudi nyuma, tumeshindwa kuendeleza kama ni mashule, mabarabara. Leo wewe ukitembea Mombasa ni aibu, uchafu kila mahali, barabara mbovu, hatujui shida iko wapi.
Mhm. Mhm.
Lakini tumeona gavana wetu yeye kila akizunguka yuwatoa sifa, yuwazungumza masala ambayo ni kuona ni kama ambaye amefanya mambo makubwa, lakini wananchi wa kutoka Mombasa County, tukiachana wale wenye kumsifu sifu ovyo, wananchi wale wa kawaida wamepata nini katika uongozi wake?
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Ana miaka chini ya miwili kuondoka, watu watamkumbuka kwa jambo lipi? Kwa hivyo shida kubwa si lingine bali ni uongozi mbaya na ni siasa duni.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunamwomba ndugu yetu au kiongozi wetu Joho, kiasi cha kuwa yeye anavyokwenda kuondoka, na kama atapata nafasi nyingine katika serikali, ajaribu kutathmini yale yaliyotokea hapo nyuma, au uongozi atakaouacha baada yake yeye wawe ni wenye kuweza kuendelea,
Kutowajibika.
Naam.
asiweke vikwazo, alafu asiweke hasira, na ajue kwamba uongozi ni kama msimu, haukai maisha.
Mhm. Okay. Naam.
Tukiondoka tujue atawacha nini nyuma yake.
Mhm. Naam, Bi Amina ulikuwa wataka kutaja jambo.
Nasema yani kutowajibika, yote ni kutowajibika. Kwa sababu wewe umekaa kwenye mahali umewekwa pale kama ni kiongozi, yataka uwajibike.
Okay. Mhm. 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 Bila shaka.
Sasa ujiambie, yani ujitume, mimi nimewekwa hapa na wananchi, kazi yangu mimi ni kuwawadhifisha, niwahakikishe wamepata mambo fulani mambo fulani.
Mhm. Mm.
Sasa lakini kwa sababu yani kwa wewe kiongozi huwajibiki, utakuwa ni mbinafsi.
Mm.
Ndio maana kukaa kumezembea Mombasa.
Okay. Bwana Karama,
Naam.
wewe kama afisa wa mipango katika chama, nafikiri kwamba uko na mikakati, uko na mipango kuhakikisha kwamba chama chenu, na ni vizuri kinara wa chama yuko hapa Bi Mariam, kwamba insha Allah mtakapojaliwa kwamba chama chenu kitakuja kusimamisha gavana. Wameorodheshwa hawa kulingana na utendakazi wao mwaka huu wa 2019 2020. Sijui ikiwa mtajaliwa kuwa na gavana kupitia chama chenu hiki cha Mwamko wa Pwani, watarajia awe nambari ngapi? Na usiniambie nambari moja.
Sisi hapa Mombasa Kwa sababu ile 001 sisi tutamfanya kwa uwezo wa Mungu namba hiyo hiyo namba 1, namba moja.
Ndio.
Kwa sababu sioni sababu kwa nini Mombasa hii isiwe namba moja.
Ndio.
Kama kiongozi itakuwa anawajibika. Sitaki nimzungumze sana gavana wetu kwa sababu tena yuaenda katika kipindi chake cha lala salama na zake kupumzika kutoka kwenye madaraka.
Ndio.
Sisi Mwamko hatuna chuki na yeye, japo mambo yetu ya kisiasa tuko tofauti, lakini mwisho wa kwisha sote sisi ni wamoja. Lazima tutakuwa pamoja kwenye maharusi, kwenye kuzikana, na siasa si chuki. Tushindane kwa sera na wananchi ndio wataona na wataamua. Lakini nataka niseme kitu kimoja, gavana na Mombasa asiingilie siasa tena za Mombasa, yake yamekwisha. Kwa ufupi, Mombasa maendeleo hakuna. Mombasa imezorota kwa mambo mengi, vile tulivyomtarajia tukamfikiria, tukafikiria atakuwa mtetezi wetu, tumeona hakuna kitu. Hiyo jambo kumwambia mtu wa Mombasa County kwamba Mombasa namba 34 pia unaona maajabu, kwa sababu labda angeona ndio ya mwisho. Kwa sababu Mombasa imefaulu katika masuala ya burudani na usanii. Katika masuala ya ngoma ndio gavana ambaye waongoza, hakuna anayemweza kwa kula ngoma na pia kwa kupenda masuala ya usanii, lakini masuala ya kazi kwa vijana, masuala ya maendeleo, kuboresha masuala ya elimu na nini, hizo zote tutaona.
Alright. Sawa sawa. Nafikiri kwamba mwelekezi wangu ananifahamisha kwamba muda wetu umetupa kisogo, na nafikiri kwamba tutakuwa tunamalizia kipindi kwa haraka upesi, labda kwa sekunde 30 30. Labda tuanze na wewe Bi Mariam. Moja kwa moja, labda your parting shots, ama wataka kuwaambia nini wakaazi wa Pwani na chama chako wewe kama kinara cha Mwamko wa Pwani?
Ningependa kuwapa motisha na kuwaelezea kuwa chama hakibagui mtu wa hali ya juu na hali ya chini, mwanamke kwa mwanamume, wazee kwa vijana. Njooni sote kutoka pwani na nje ya pwani, tujumuike kama wananchi, kama vijana, kama wazee, tuje pamoja tuweze kujienua, kwa sababu tusingoje kuinuliwa.
Na vyema.
Hayo yaliyopita ya wazee wetu yashapita. Kwa hivyo sisi tuenuke na huu mwamko mpya tuweze kujienua.
Asante. Karama, kwa haraka upesi.
Mimi nataka kusema hivi, wapwani watambue ya kwamba mwaka 2022 ni wakati wa ukombozi. Kwa hiyo twaomba ushirikiano wao, umoja ni nguvu, ili tuweze kuikomboa pwani yetu.
Asante, shukran. Bi Amina.
Naam, kama walivyosema wenzangu, wapwani wataka wajitambue. Kwanza wajikubali.
Ndio.
Wajikubali wao ni kina nani, kisha wajitambue, kisha wainuke. Kwa sababu hili ni jambo letu sisi wote. Waingereza wanamsemo, wanasema if you want peace you have to prepare yourself for war.
Naam.
Ikiwa unataka amani, kwanza lazima ujitayarishe, kwa sababu haiwezekani kuwa sasa utataka kujikomboa, kuna changamoto nyingi zitakupateni. Kwa hivyo mjitayarishe na zile changamoto mtakapokuzipata. Lakini huu mwaka wa 22 na 22, mwaka 2022 ni wakati wetu. Yataka tuinukeni, vijana kwa wazee, wanawake kwa wanaume. Basini tena hapa palipofika.
Asante. Swale, bwana Swale.
Kwanza kabisa kumalizia, ningependa kusema mwamko mpya ni wa Kenya nzima, na tunawaalika nyote wa Kenya, wa pwani, wa kutoka miji yote, mtuunge na muungane na sisi ili tuweze kubadilisha mifumo yetu ya kisiasa, tulete mambo ambayo yatakayoleta maendeleo katika jamii zetu, ili tuweze kuiboresha Kenya yetu na tuwe ni wamoja pasina ukabila wala ubaguzi wa aina yoyote ule. Tunawakaribisha nyoteni katika mwamko wetu mpya huu.
Asante sana.
Asante.
Shukran mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV. Bila shaka nimekuwa nao ndugu zangu wa kutoka Mwamko wa Pwani. Ni chama cha kisiasa hiki ambacho wanasema kwamba kinakuja kali, kinakuja ngangari, na wako tayari mwaka 2022. Wanasema kwamba kuanzia gavana mpaka pale chini mashinani wahakikishe kwamba wameweza kupata viongozi, na wamezungumzia mambo mengi tu, sera zao kuhusiana na chama, sera zilizo na mafungamano na masuala mazima ya elimu, masuala ya ajira, masuala ya afya, mambo mengi tu wameweza Kuyazungumzia. Kumbuka kipindi kama hiki unaweza kukitazama vile vile katika Al Shifaa, nenda katika YouTube pale, bila shaka na utapata kipindi kama hiki, unaweza kukitizama pale katika Facebook vile vile Al Shifaa TV. Nasema asanteni sana. Bila shaka nimekuwa naye Bi Mariam Marzouk ambaye ndiye party leader, kinara wa chama, Ali Swale bila shaka ambaye yeye ndiye katibu wa chama, Bwana Karama Yahya coordinator, afisa wa mipango katika chama, na Bi Amina Gabrena ambaye ni senior member katika chama hiki cha Mwamko wa Pwani. Insha Allah mimi nawatakia kila la kheri katika harakati zenu bwana.
Tashukuru, asante sana.
Shukran sana.
Asante. Mpenzi mtazamaji, basi tutakomea hapo kwa sasa hadi wakati mwingine. Maa salam.